This is BMTV online channel.
Mechi ya Simba na Yanga imekwisha anza, na kama ninavyowaambia Yanga mpaka dakika hii tayari anaongoza. Mechi imekwisha anza. Nyinyi si masubiri tarehe 8. Sisi tumekwisha anza na mechi tarehe 8 tayari Simba amekufa. Ndio maana unaona amekuwa kimya.
Mmekwisha anza kwa maana hiyo mechi nyinyi mtakuwa wenyeji. Kwa hiyo nataka nijue sasa zile kamati zenu zile kuelekea mchezo kama kulinda uwanja kama alivyofanya wenzenu kwenye raundi ya kwanza ilikuwaje?
Yanga wanaga kamati brother.
Sisi hatuna kamati. Ila sisi tumeshapata taarifa kwamba wao si wanacheza kesho. Wanataka wakimaliza kucheza mpira kesho waweke vitu vyao. Sisi tunasema hivi, mtu kama Morrison huko alikotoka mpaka hapa unadhani hajawahi kurogwa?
Mwambie Okocha bwana, yule Okocha.
Umenelewa sijui? Huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi mpya, kuna vitu ambavyo unaweza ukamfanyia tajiri na vikashindwa. Kwa hiyo mtu ukishajua mpira uweze hata kumroga, umeelewa? Wao wakae na uwanja. Sisi mechi yetu tunawaruhusu wao Simba walale hapa uwanjani, wafanye wanachokijua, ili sisi tukija tarehe 8 tuone. Safari nataka tuwaambie Watanzania kwamba kuna muda mwingi huwa wanauzungumzia uchawi uchawi. Nataka tuambie uchawi muda mwingine hauwezi ukafanya kazi kama mtu anajua mpira ni nini, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunataka tuwaachie wao kila kitu kiwe free, wafanye wanavyoweza, ili tarehe 8 tukiwafunga waanze sasa kujiuliza vizuri, je, tuliroga au tumejiroga wenyewe? Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna kamati yote mpaka sasa hivi. Timu hiyo hapo, wachezaji wanaondoka, kila mtu anaenda kwake. Umeelewa sio? Kama ingekuwa labda tuna kambi, sisi tunakimbilia wapi? Ungeona wachezaji wote wanapanda gari moja, wangeenda sehemu husika, lakini wote wapo. Kwa hiyo mimi niseme tu hatutashiriki kwenye kitu chochote kwenye hiyo mechi. Tunataka timu yetu tuone uwezo wake upi. Kama tuliweza kutoka sare raundi ya kwanza, wakati huo Morrison hayupo, unanielewa? Wakati huo Lamine Moro alikuwa hayupo, kocha huyu mpya alikuwa hayupo. Sasa safari hii tunaona kabisa uwezekano wa kuwafunga upo mkubwa kutokana kuna maingizo ambayo yameongezeka. Ndio maana tunasema hata kocha mwenyewe sasa, mimi nataka nicheze mpira. Kwa sasa hivi sisi tunataka tucheze mpira, hatutaki tena hiyo mipira ya kiuniuni.
Okay, wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa sana kwenye mchezo huu kwa upande wa Yanga ni Morrison, kwa upande wa Simba ni Miquissone. Nataka uelezee sasa.
Kaka na dada.
Kama kaka dada kivipi wakati tu wanaume kaka?
Na sasa mmoja amefanana na dada yake.
Nani afana dada yake?
Mose Iyobo huyu nani? Miquissone. Ukiangalia sura ya Morrison ni sura ya kiume, lakini angalia sura ya Miquissone.
Ndevu siuziona uchebe ule.
Siku mkija nyumbani mimi nitawaonesha dada yangu kama hajafanana na yule Miquissone sijui. Yaani nakuwekea picha ya sister yangu na picha ya Miquissone hivi. Copyright. Yaani wamefanana. Sasa hapo tayari unaona kabisa kuna utofauti.
Amofi kweli?
Nani umofia na nini?
Miquissone.
Nimekwambia yule ni machachari, si hatari.
Kapiga mbili juzi.
Kamfunga nani? Unafunga timu za mikoani. Yanga unaijua wewe? Uifunge Yanga? Uwezi brother, mimi nakueleza kitu kama hiki.
Waweza kufunga Yanga wewe.
Hawezi kuifunga Yanga Miquissone, mimi nakwambia. Hawezi. Anapita kwa beki ipi? Anapita kwa beki kwa Lamine Moro. Umeelewa? Hawezi. Yaani hawezi. Ingekuwa labda Miquissone anacheza huku upande wetu. Sawa. Alafu kwa beki zao zile mbovu, beki zao zile wazee, watu wanateleza. Mimi nakwambia kuna kadi nyekundu.
Kwa upande upi?
Simba anakula kadi nyekundu siku hiyo. Kama Pascal wao atacheza, anakula umeme.
Kivipi yani? Kivipi?
Kivipi? Wewe hujui umeme unapatikana vipi? Kwa sababu sasa hivi kamati yao kubwa walitaka leo walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu mwalimu ampange Morrison ili apewe kadi za njano.
Ndio nieleze sasa.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku sisi pia ni wajanja hapa, akili inafanya kazi. Tumwambie mwalimu kuna baadhi ya wachezaji leo usiwaweke kwa sababu ni wako targeted na wenzetu kule ili waweze kupewa kadi za njano, wapumzishe. Ndio maana leo hawajacheza. Sasa sisi tunawaambiaje? Kwa ule utatu mtakatifu wa pale mbele, Balama Mapinduzi, sawa, Niyonzima na Morrison. Wakati huo huo ukumbuka kuna ingizo jipya la Eriki Kabamba. Umeelewa sio? Kwa beki zile za Simba ambao wote ukiwaangalia age imekwenda. Umeelewa sio? Ni kwa vile tu sasa hivi kuna ile wanapaka nini nyeusi ile super black. Lakini wangekuwa hawapaki hizo ungekuwa unaona wanamvi wale. Chunguza muda mwingi tu kama ambao nywele zikishaanza kupakwa pakwa utakuta wana mvi zimeshaanza kutoka. Wengi ni wazee, umeelewa? Sasa hawawezi kushindana na forward au striker ambazo zina damu changa. Mtu kacheza South Africa ligi kubwa, ligi bora kwa hapa Afrika. Leo hii aje kukabwa na mtu kama Pascal Wawa, mtu kama si yule Muhindi nani yule beki wao yule wa Kihindi. Hawawezi.
Mechi mchezo
Pascal, ngoja nikuulize swali, Pascal Wawa anaweza kwenda kucheza South Africa? Yule Pascal hawezi.
kwa nini asicheze? Kwa nini?
Kwa sababu kwanza kule wanaangalia vitu vingi. Kwanza hapa kichwani uko timamu kiasi gani?
Kwa nini ana akili?
Siwezi kusema hana akili, lakini hajakamilika, yani hazijatimia. Mpira si una B tatu. Pascal ana B Moja.
Ipi hiyo?
Ana B moja.
Ndio ipi? Ipi hiyo niambie?
Kidogo ana ball control.
Ball brain.
Ana.
Ball balance.
Ana. Mimi ndo nakueleza hana. Kidogo tu hapo, yani ile ukipiga kidogo, lakini hivi vingine vyote ndio maana unaona mechi iliyopita Pascal akaenda kucheza rafu ya kipumbavu kwa Ditram Nchimbi kwa sababu akili hana. Umesha mblock mtu, si ndio? Kashatoka mpaka nje ya mstari, unaenda kufanya kitu cha kijinga kama kile cha nini? Mwisho wa siku unaweza ukapata matatizo ya bure. Ndio maana nakwambia Simba hawana uwezo wa kukabana na striker zetu. Tukimweka Nchimbi anawashona, tukimweka Tariq Sefu atawashona, tukimweka Eric Kabamba atawashona. Umeelewa sio? Kama aliwafunga Mobanka, atashindwa kuwafunga Morrison?
Mchezo wa raundi ya kwanza kwa upande wa mashabiki kidogo kama mliingia mitini hivi, walichukua eneo kubwa sana la uwanja.
Walikuwa wanachungulia kwa sababu haikuwa mechi yetu.
Alikuwa mechi yenu au sio? Jumapili sasa matuahidi nini mtaja?
Mechi yetu sisi tumeshasema wana Yanga siku zote huwa hawapigiwi sana kelele. Umeelewa? Wana Yanga wanaangalia tu mwenendo wa timu yao. Wakiona wajua kabisa hapa tunatakiwa twende uwanjani. Umeelewa? Jumapili wanajaa. Wanajaa kwa sababu wameshaona momentum ya timu yao. Timu yao inafanya vizuri, inapata ushindi na burudani wanaipata. Si umeona leo vitu alivyofanya Mrisho Ngassa? Yaani mimi nashindwa kuelewa, akitoka huyu anafanya hiki, akitoka huyu anafanya hiki. Sasa imeshaanza kuwa kama sifa. Wapunguze sifa wachezaji wa Yanga. Wanawatesa wachezaji wa Simba, wanahangaika kwenye Instagram, wanahangaika kurekodiana, wanashindwa kufanya vile vitu ambavyo Yanga sisi tumebarikiwa. Kuna kitu kinaitwa gift of nature. Iko anatoa Mwenyezi Mungu tu. Sasa wale hawajabarikiwa. Ndio maana nakwambia wale, kwa sababu ile ni klabu ya mafao.
Umebarikiwa nini sasa?
Yaani huku tungeita labda mashirika ya mafao haya. Ndio ile wanakuja watu ambao tayari wamekwisha maliza. Mchezaji ambaye akivunjika hawezi kuungika mfupa, ndio anakimbilia kule. Sasa Yanga na wachezaji ambao kidogo damu zao zinachanganya, damu changa, hawawezi. Umeelewa? Yes.
This is BMTV online channel.